Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo hivyo, kwa majina ninaitwa Evangelist Hope. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, nampenda katika maisha yangu. Yeye ndio kimbilio la maisha yangu, yeye ndio kimbilio la kila huduma ninapofanya kumtumikia Mungu. Ninashukuru kwanza Bwana kwa kuwa kunifikisha kwanza mahali hapa kwenye nilipo, si kwa mapenzi yangu, ila ni kwa uwezo wake. Hakuna wa kulinganisha kama yeye. Anastahili kuabudiwa na anastahili kupewa sifa na utukufu. Kwa kuniweka katika hii kazi yake ni kujituma. Kazi ya Mungu ni kazi ya kujituma, si kazi yenye ya hivi hivi. Bwana akikuhitaji umtumikie, jikaze sana uwe karibu naye, utaona miujiza kutoka kwake, utaona mafanikio kutoka kwake, kwa kuwa ametuambia tuache chochote cha hapa duniani tumfuate yeye tu. Ninamshukuru yeye kwa kuwa yeye ni muweza, hakuna aliye kama yeye. Ni jambo la kwanza hiyo nilitaka kusema kwanza. Okay, kisha ya kufuata, tunajua uko mbele ni Mungu anatufuatisha uko mbele. Okay, tunaenda katika neno letu. Neno linatuambia kila siku tumkaribie Bwana na tu kuwe mawasiliano naye. Sisi tufate Kristo, si tu Kristo atufate. Alisema sisi tumfuate. Yeye ni muweza, hakuna aliye kulinganisha kama Bwana. Yeye anastahili kuabudiwa, yeye anastahili kupewa sifa na utukufu. Alikufa kwa ajili yetu. Ache tumkaribie, tulitangaze neno lake, kwa kuwa yeye ni mwema katika maisha. Hakuna wa kulinganisha kama yeye. Bwana ni Bwana. Oh, ah, unaweza Baba, naja mbele zako Baba, naja mbele zako Baba, oh,